Kuna hii story ambayo kwa sasa inazungumziwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, ukipita utakuta watu wanaizungumzia sana. Ni story kuhusu Abdukiba, mdogo wake Alikiba. Sasa story ni kwamba siku ya jana Abdukiba alikuwa maeneo ya Tabata Machimbo ambako alikwenda huko akiwa na demu wake, na baada ya kuwa amefika huko, kuna sehemu akaenda akapaki, walikuwa wanauza chipsi. So Abdukiba akawa ameagiza chipsi akiwa na huyo demu wake, basi wakapata pale menyu na nini. Baada ya kumaliza kupata kile chakula, mwenye chipsi akawaletea bili kuwa bwana, unadaiwa shilingi 8,000. Abdukiba akasema hakuna shida, kuna pesa hapa niko na isikilizia, natumiwa, ikiingia nitakushtua uje uchukue pesa yako. Mwenye chipsi akaelewa, akawa ameenda. Sasa ukapita muda kimya, mwenye chipsi akarudi kule kwa Abdukiba akamuuliza, vipi brother, nataka kwenda kuchukua vitu na nini, naomba pesa. Lakini Abdukiba bwana design kama akawa bado ile pesa hajatumiwa. Sasa yule muuza chipsi akawa mkali. Baada ya kuwa mkali, Abdukiba kwa hasira na nini, si unajua tena star, alafu muuza chipsi ana piga kelele kweli kweli, anafoka. Jamaa akashuka bwana akiwa ameshikilia kisu, anataka kumchoma yule muuza chipsi, lakini jamaa baada ya kuwa watu wameanza kujajaa pale na nini, akaingia kwenye gari akafunga vioo design kama anataka kuondoka. Lakini yule muuza chipsi baada ya kuona Abdukiba anataka kuondoka, jamaa akachukua bonge la jiwe akapiga ile gari kioo kwa nyuma, unaona bwana, alafu muuza chipsi akawa amesepa. Sasa ile gari jamaa ikabidi aiache pale pale, kwa hiyo imelala pale asubuhi, bado iko pale, muuza chipsi hayupo. Lakini story ndo hiyo. Sasa watu wanazungumzia sana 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 kwamba kwa nini Abdukiba aliamua kwanza kula chakula bila kuwa na pesa, unaona bwana, mpaka anamkera muuza chipsi na nini na nini watu mpaka sasa watu pia wanasema muuza chipsi kwa nini apasue gari na vitu kama hivyo. Kwa kila mmoja anazungumza lake, lakini watu wanasema muuza chipsi hana kosa kwa sababu Abdukiba aliingia kwenye gari akafunga vioo asepe bila kumlipa muuza chipsi, kitu ambacho kilimkera muuza chipsi, so akawa amepasua ile gari kwa nyuma. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja ana zungumza lake. Huyu anasema kuishiwa mbona kawaida, kwa hiyo mlitaka afe njaa na chipsi anaziona. Huyu akaja akasema ila wewe ndo nimekuelewa sasa, atakufaje njaa na chipsi anaziona, aise, haiwezekani. Mimi mwenyewe siwezi, kwamba mimi mwenyewe siwezi nakula kwanza. Huyu anasema angesema mapema kama hana pesa, sio unakula unashiba ndo unasema huna pesa. Hivyo unajua maumivu yake au hujui biashara. Huyu akaja akasema shida kwenye kulipa sasa. Huyu akaja akasema ndo achukue chipsi mayai na kuku. Anasema hiyo njaa au tamaa. Huyu akaja akasema kwani angeomba angepewa? Angeomba angepewa. Huyu sasa kwamba yani wewe ndo uko mbele ya time. Kwa sababu kwamba maisha mnachukulia poa au mnaona huyo kwamba au mnaona huyo hana familia sio? Okay, so huyu hapa anamtetea muuza chipsi kwamba maisha mnachukulia poa au mnaona huyo muuza chipsi hana familia. Huyu anasema hapo kwamba hapo wana tatizo jingine. Kwa hiyo kwa akili yako amekosa 8,000 ya kulipa. Huyu akaja akasema hata mimi siamini, kwa sababu kwamba ndo hapo anashangaa. Huyu akaja akasema itakuwa labda ni chuki tu, labda jamaa waligombana kwa tatizo jingine. Huyu akaja akasema inatokea sometime huna cash na kwenye simu kumbe hakuna pesa au network inasumbua, ndo inafikia unadhalilika. Huyu akaja akasema kwamba ishawahi nikuta Serena hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ilinizingua app na line nimeiacha home, I say nilijuta. Huyu akaja akasema brother, uko sahihi kabisa, sometimes inatokea lakini kwamba sometimes inatokea, lakini hawa mastaa sometimes ni waongo pia. Huyu akaja akasema ishawahi nikuta hiyo pia, mbona niliacha simu, network ilizingua simu, benki, M-Pesa hakuna. Huyu akaja akasema vijana wadogo mna cha kujifunza hapo.
Huyu akaja akasema kwamba kuna la kujifunza. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje hapo, kuna kitu Abdu hawezi kosa 8,000 bwana, kuna kitu hapo. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akasema kwamba haingia akilini hata mimi hata chembe, kwa sababu kwamba eti kaja na crown alafu hana 8,000. Siaache gari ila watu jamani. Huyu akaja akasema sio kweli, watu kumbe wanatunga tu itakuwa. Kwa sababu kwamba Alikiba ana mengi ya kujieleza kuhusu huyo dogo. Siku moja tumechanga naye buku mbili mbili, tukachukua nyama Vingunguti, akanitoroka na mzigo. Huyu akaja akasema kuwa by the way huyu ni Cox dawa yao, mtu wa masiara siara na nini. Kwa sababu kwamba sasa naye anakulaje chips za 8,000 alafu ashindwe kulipa? Si msanii huyu? Basi angemuomba kakake Alikiba, kwa sababu kwamba hata mimi sio msanii, 8,000 hainishindi, kuna kitu hapo labda. Kwa sababu kwamba ya Mungu mengi, ya kuku mayai. Huyu akaja akasema ya mwanaume makagari. Kwa sababu kwamba alituma hiyo video hakuelewa kilichokuwa kinaendelea hapo, sema siwezi nikaeleza, atakuja kufahamu mwenyewe, atakuja kufafanua mwenyewe akihojiwa, maana hamwezi kuniamini kama nilikuwepo. Mwongo kweli kweli huyo. Kwa sababu kwamba ila maisha bwana ya mastaa unaweza yatamani kumbe ni hatari. Huyu akaja akasema fake life brother. Sisi maisha yetu sisi tuna maisha kuliko wao. Huyu akaja akasema kwamba haya, hiyo 8,000 ikilipwa huyo muuza chipsi, kwamba ikilipwa huyo muuza chipsi naye alipe kioo, kwa sababu kwamba wala mwenyewe mimi kama mwanasheria mwenye chipsi hana kosa. Huyu akaja akasema kwamba umesomea uchochoroni sheria yako brother. Huyu akaja akasema kwamba hata Bushiloya hawezi kusema hivi, kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitaka kimbia na haki ya mtu sio? Kwa sababu kwamba hata mimi namfungulia kesi ya kunitolea kisu, alinitishia kuniua, hapo vipi? Kwa sababu kwamba bado haimaanishi kwamba muuza chipsi hana kosa, kwa sababu kwamba bado na yeye anakosa regardless. Pesa ya fidia atakayolipwa itamlipa gari yake. Du,